Bwana Yesu asifiwe, waumini wenzangu, siku hii njema, siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Ni siku njema ambayo Bwana amefanya tuweze kukutana katika mtandao na kulisikia neno lake. Siku hii ya leo tunaangazia swali, je, tunafaa kuwa watu wa aina gani? Maswali ni mengi tuko nayo, kwamba janga hili litaisha lini? Shida hii itaisha lini? Mahangaiko haya yataisha lini? Hayo ni maswali tuko nayo na tunaendelea kuwa nayo. Ukweli ni kwamba dunia hii ni ya shida, na haya mambo ya likiisha hili linaanza lingine. Tunavyoona hivi, tunajua kwamba Bwana wetu Yesu yu karibu kuja. Na je, tunafaa kuwa watu wa aina gani? Hebu tusome waraka wa Petero wa pili sura ya 3 aya ya 11. Tutaanza aya ya 10. Siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu. Vitu vyake vya asili vitateketezwa kwa moto, nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Maadamu kila kitu kitaharibiwa namna hiyo, je, nyinyi mnapaswa kuwa watu wa namna gani? Mnapaswa kuishi kitakatifu na kumcha Mungu, mkingojea siku ile ya Mungu na kuifanya ije upesi, siku ambayo mbingu zitateketezwa kwa moto na kuharibiwa, na vitu vyake vya asili vitayeyushwa kwa joto. Lakini sisi, kufuatana na ahadi yake, twangojea mbingu mpya na dunia mpya ambayo imejaa uadilifu. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnaingojea siku ile, fanyeni bidii kuwa safi kabisa, bila hatia mbele ya Mungu, na kuwa na amani naye. Mnapaswa kuuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa, kama Paulo ndugu yetu mpenzi alivyowaandikia akitumia hekima aliyopewa na Mungu. Tutasoma tena Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13. Baada ya haya yote yaliyokwisha semwa, bado kuna hili linalotakiwa: mche Mungu na uzishike amri zake, kwa sababu hilo ndilo jukumu aliloumbiwa binadamu. Tunafaa kuamini katika ukweli wa kuja kwake Yesu Kristo, kwa sababu anarudi. Huo ukweli inafaa tuuamini, iwe ndiyo itatutia bidii kuishi maisha ya utakatifu na kujitolea mhanga katika kazi yake. Hii kuamini kurudi kwake Yesu Kristo kutatuwezesha kubadilisha tabia yetu.
na tujitolee katika huduma na kufanya kazi ya Bwana. Tunafaa tujue kwamba hakuna kitu ambacho ni cha umilele hapa duniani, na sisi hatutaishi milele hapa duniani. Kwa hivyo tunafaa kutilia umaana mambo ya mbinguni kule ambapo tunaelekea. Tunafaa kujitolea kwa kazi ya Bwana, tuwe wanyenyekevu na tuwe na hali ya maombi. Tufanye hili liwe jukumu letu la kujitayarisha kwa kuja kwake, kurudi kwake Yesu Kristo. Tukiamini kwamba Yesu anarudi tena, tutaishi ama tutatafuta kuishi maisha ambayo yanauonyesha ule uungu ama Yesu ndani yetu, maisha ya utakatifu, maisha ambayo yanaleta utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Je, kama ungeambiwa kwamba Yesu anarudi tena baada ya masaa 2, utafanya namna gani? Wengine kama vile Mathayo anapotuambia katika Mathayo 5:23-24, wengine watakuwa na hali ya kuanza kusema waombe msamaha, wengine wa madeni watasema walipe madeni kwamba kwanza, wengine watasema waende wakachome vitabu, wengine watasema waende kwanza waone wawapendao, wengine watatubu. Ukweli ni kwamba Yesu anarudi, na ni vizuri tutie bidii kuwa watakatifu. Tukiamini kwamba Yesu anarudi tena, tutatia umaana zaidi katika ulimwengu ule ujao, sio ulimwengu huu. Hii si kusema kwamba tusifanye mambo ambayo yatasaidia ulimwengu huu, kama kujaribu kufanya mema, kutenda haki, kama tunavyoambiwa katika Mika 6:8. Mika sura ni 6 aya ya 8. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hivyo tunafaa kufanya ulimwengu huu kuwa mahali pazuri. Biblia inatuambia katika Mathayo 5 kwamba tuwe chumvi ambayo iko na ladha na tuwe mwangaza. Kwa hivyo tuendelee katika kufanya mambo ya dunia hii, tuwe mwangaza, kuwaonyesha watu jinsi mambo yanavyokufaa kuwa, na tuwe chumvi iliyo na ladha, tukionyesha utakatifu na mwongozo mwema katika jamii ambayo tunayoishi ndani. Lakini tujue kwamba ulimwengu huu si nyumbani kwetu. Sisi ni wapita njia, tunaelekea mbinguni. Nchi yetu ni mbinguni. Wafilipi 3:20. Wafilipi sura ya 3 aya ya 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo hatuwezi kuwa Wakristo wa dunia waliofungwa na minyororo ya dhambi na upumbavu wa dunia hii. Lazima tumtazamie Yesu Kristo. Ikiwa tunaamini kurudi kwake Yesu Kristo, basi tutajishughulisha na kutafuta wokovu wa wale ambao wametuzunguka, wale walio ndani, wale ambao hawamjui Mungu. Yesu mwenyewe alituonyesha kwa mfano, maana aliwapenda wale ambao wanaangamia, Kama sisi, ndio akaja akafa msalabani kwa sababu yetu. Kwa hivyo na sisi tukitazamia kurudi kwake, lazima tujishughulishe na kutafuta kuwapatia neno na kuwapatia tumaini wale ambao wanaangamia. Tuwatafute watu waume kwa wanawake na kuwapatia neno la Mungu na kuwaonyesha mwelekeo wa Mungu. Ishara zinaonyesha kwamba Yesu kweli yu karibu kurudi. Je, tuko tayari kukutana na yeye? Hebu tuchukue na kila nafasi kuweza kuwapa watu neno lake Mwenyezi Mungu, tukiwatia katika hali ya kungojea kurudi kwake Yesu Kristo. Ikiwa tunaamini kwa kurudi kwake Yesu Kristo, tutakuwa na ustadi na ushujaa na tutasimama imara hata wakati hali ya dunia inaendelea kuchafuka na kudhoofika. Dunia iliyomkataa Mungu na mwana wake Yesu Kristo itawezaje kuwa nzuri? Itaendelea kudhoofika na kuchafuka mpaka wakati Mungu mwenyewe ataingilia kati, ama mpaka wakati watu wote watatubu na kusema na kukiri kwamba Yesu ni Bwana. La sivyo, dunia itaendelea kudhoofika na kuharibika. Hivyo ni kusema hatuoni mwisho wa majanga haya. Lakini tukiamini kwa kurudi kwake Yesu Kristo, tutasimama imara, tutasimama kidete kufanya kazi ya Bwana. Dunia imejaa dhambi na kutotii Mungu, na hapo ndipo sisi tunajipata tukiwa ndani, na huku tunaamini Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafaa kukaa na hiyo imani, tusimame imara tukitangaza wema wa Mungu wetu Yesu Kristo na tukionyesha katika tabia zetu utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Tutafute kumjua Mungu na kujua maficho ya ile haja zake katika siku hizi zetu, ama kila anachotaka katika hizi siku zijazo. Isaya sura ya 26 aya ya 3. Biblia inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Hebu tumtumaini na kumtegemea Bwana, naye atatulinda katika hizi siku ambazo zimejaa uovu na shida. Tukiamini kurudi kwake Yesu Kristo, tutakuwa na hali ya kutaka kukua ndani ya neema na rehema na kumjua zaidi yeye ambaye amejitolea kutuokoa sisi. Je, unamjua kama Mwokozi wa roho yako, kama rafiki? Unamjua kama Bwana? Kama jibu la hilo swali ni ndio, swali lingine ni hili: je, unamjua kivipi? Unamjua namna gani? Yohana 14 aya ya 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Swali ni hilo, unamjua Mungu kivipi? Ama utauliza maswali kama Filipi, tuonyeshe Baba. Wafilipi 3 aya ya 10, Biblia inasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Jinsi ya kukua katika rehema na neema zake na kumjua vyema ni kukaa pekee naye katika hali ya maombi na kuyatafakari Mema yake na kulitafakari neno lake, jinsi tunavyoambiwa katika Zaburi 119 na aya ya 97. Kwa hivyo ni vyema tukae ndani ya maombi tukitegemea kurudi kwake Yesu Kristo. Tuombe. Bwana, tunakushukuru, tunakuja mbele zako tukijitolea katika hali ya kutaka kukua ndani ya neema na rehema zako na kukujua zaidi. Katusaidie tuweze kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kuleta utukufu kwa neno, kwa jina lako. Tusaidie Bwana, ukatupe wokovu, hivyo utakaporudi tutakuwa pamoja nawe, utatuchukua tukiwa watakatifu. Ndiyo dunia iliyotuzingira haina mwelekeo, shida ni nyingi, lakini wewe ndiyo tegemeo letu, wewe ndiyo ushindi wetu. Katushindanie, maana wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asanteni sana kwa kusikiliza. Bwana awe nanyi, awatendee makuu. Chochote mtakacho Bwana awapatie, awapiganie katika wakati huu, nyakati hizi ambazo ni ngumu, awapatie na akutane na mahitaji yenu. Bwana awabariki. Amen.